Kubwa ukiamka usiku ukikutana nayo ndio iombe kupitia kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, pana ushahidi gani kusema ni nyota au ni usiku uliojificha ili watu watende ibada zaidi, na ibada gani zinazomfanya mtu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kukaribia kupata hiyo usiku uliojificha, kupata kuondokana na kuepushwa na moto inshallah?
Hatuna kitu ambacho sisi twaweza kukitegemea katika kufasiri au kueleza zaidi ya Qur'an.
Naam.
Na Qur'an inatuambia Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Ni maana kwamba usiku wenyewe ni kuanzia baada ya kufuturu mpaka matla alfajiri, kama sura ambayo imeelezwa katika Qur'an.
Tayib.
Sasa kwamba ni nyota na mwangaza na nuru, yale ni kwa wenye macho, na hilo la kubalika, kwa sababu Qur'ani yatuambia tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha, wateremka malaika na Jibrili yuko ndani.
Allahu akbar. Waruhu fiha. Tayib. Allahu akbar.
Salamun hiya, ni amani. Wao wakitoa salamu zikawafikia wanadamu. Sasa mwenye mashikio na mwenye mato ayaona yale, na aona nuru na aona mwangaza. Hilo yategemea utukufu wa mwanadamu na uchamungu wake.
Tayib.
Lakini Lailatul Qadr ni usiku mzima, ukafanya jema lolote basi khairu min alfi shahri, na ukafanya baya lolote usiku mzima na khairu min alfi shahri.
Tayib. Tayib.
Yale masala ya kuona nuru na mwangaza na malaika, Mwenyezi Mungu atupe sisi macho na mashikio ya kuweza kusikia hiyo salamu ni hiya.
Tayib.
Lakini Lailatul Qadri imefitwa kwa sababu gani? Kwa sababu kama ilofitwa saatul ijaba, siku ya Juma hajulikani iko wakati gani, ikafitwa ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu ambalo ukiomba kwa jina hilo Mwenyezi Mungu akutilia kabuli.
Tayib. Tayib. Allahu akbar.
Ndio ikafichwa Lailatul Qadri, tuitafute, kwa sababu Mwenyezi Mungu aweza kututia katika rahma yake bila ya kutafuta Lailatul Qadri, lakini yataka na binadamu mwenyewe ajisukume. Ndo ikaja walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wenye kujitahidi na sisi tutawasukuma, kwa sababu sio basi ukae tu wewe ungoje Lailatul Qadr. Tafuta toka Ramadhani, jaribu kufanya ibada, tahajjud, qiyamul layl. Bali kwa hadithi yasema mwenye kuswali alfajiri na swala ya Isha katika Ramadhani mzima, basi huyo ameipata Lailatul Qadr bihadhin wafir, tena kwa kiasi kikubwa.
Allahu akbar.
Lakini ukiipata yenyewe Lailatul Qadri, bila shaka huwa umefaulu zaidi. Na imefitwa katika masiku haya kusudi tufanye bidii, na ulama wamejaribu kuzifasiri aya za Qur'ani, wakaweza kuona kwamba usiku fulani katika masiku haya witri ndiyo yatarajiwa zaidi Lailatul Qadri.
Tayib.
Na bila shaka tafsiri zao zatoka katika Qur'ani, hazitoki katika maoni yao. Ndo Sayyidina Abdullah bin Abbas ambaye aitwa Hibrul Umma asema Lailatul Qadri zaidi yatarajiwa katika usiku wa 27. Hii ni maoni yake, si maoni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Kwa kutukua Qur'ani akaifasiri alipotuambia Lailatul Qadri, neno Lailatul Qadri limekuja mara tatu katika sura hii, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr.
Layla.
Sasa mara tatu, kila neno Lailatul Qadri lina harufu tisa. Harufu tisa ukizipiga mara tatu ni 27. Kisha akarudi Sayyidina Abdullah bin Abbas akatwambia kwamba lao wahisabu wewe mwanzo wa sura inna anzalnahu fi lailatil qadri wama, mpaka ukashikilia mwisho, basi lile neno liliomo katika Qur'ani salamun hiya, hii hiya ni katika neno la 27 lau ukahesabu kuanzia mwanzo.
Tayib.
Sasa tukipata Lailatul Qadri imekuja mara tatu, na kila neno Lailatul Qadri lina harufu tisa, ni 27.
Tayib. Na harufu tisa.
Ukihesabu kuanzia mwanzo inna anzalnahu, kama vile ambao kwamba nimejaribu kuhesabu, ukishikilia hiya ni 27.
Tayib, 27.
Kwa hivyo yatarajiwa sana katika mwezi tarehe 27, na si lazima iwe ni 27, yaweza kwamba ni nyuma ni mbele, lakini hii ni ijtihadi ya wenye kufasiri kuturahisishia na kuionyesha Qur'ani namna gani ambayo ina uzito katika kueleweka.
Alhamdulillah, Sayyid Sheikh Bahsani Aljamalulail, nikushukuru sana sana, na tuseme kwa wapenzi watazamaji wetu tumeweza kustafid na kuelewa nini maana ya Lailatul Qadri, kwa nini tujipinde katika masiku matukufu ya kuanzia 21 mpaka 27 na 29, na kwa nini imebashiriwa kwa maoni ya maulama, nini maana ya tafsiri kama alivyoeleza Alhabib. Tumefahamu yote kwa mahesabu tuliokuwa tunayo. Wapenzi watazamaji wetu, huu ni wakati wa mavuno, mwezi unaondoka Ramadhani, hatujui tutakwenda wangapi katika mwakani. Tulikuwa wangapi ndani ya mwezi wa Ramadhani na wangapi tumeshawasindikiza? Tulikuwa wangapi wazima na wangapi wako vitandani? Wangapi wamezaliwa na wangapi wameondoka katika dunia? Hatuna budi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu atupe taufik na kutupa rehema zake na maghfira yetu tuliokuwa tukimuomba, ili kutambua kwamba huu ni mwezi ulioshuka Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina amanu wastamiuna ahsan, tufaidike na tusame madhambi yetu bila ya kuwasahau wazee wetu waliotulea katika mitaa na katika nyumba zetu inshallah. Nimalizie kwa kumuomba Asaid atutilie fatiha ya kufunga kikao chetu hiki inshallah, mpaka mara nyingine tukijaliwa.
القبول وقضاء كل سؤال وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina
Amri.
اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان. اللهم عد علينا سنين بعد سنين وأعواما بعد أعوام على ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك في هذه ليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان أتقاء وتلقاء ونقضاء وأسراء وأجراء من النار. اللهم أعط رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأزواجنا وذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.